Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, leo pia tumepita katika ukurasa wa kwake Askofu Mwamakula, nazungumzia ukurasa wa Facebook unaojulikana kwa jina la Emmaus Bandekile Mwamakula. Tumekutana na ujumbe pale mfupi tu ameuandika, lakini kwa chini yake ameposti ujumbe ulioandikwa na Paul Kisabo. Paul Kisabo ni nani? Paul Kisabo ni miongoni mwa mawakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa Mwamakula ameandika ule ujumbe, anasema hivi, anasema mazingira ya Lissu bado tata gerezani. Ndugu wa Tanzania, Paul Kisabo ambaye ni mmoja wa mawakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu ameeleza kwa kina kuhusu mazingira ya Lissu gerezani alipomtembelea gerezani tarehe 17 Machi 2026, ni jana. Alafu akasema someni ujumbe chini. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Chini pale akaandika akasema mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Itunge, Dar es Salaam, tarehe 18 Machi 2026 saa 6 na dakika 25 usiku. Ndio ujumbe wake wameuandika. Sasa pale chini akaposti ujumbe ambao aliouandika Paul Kisabo ambaye ndiye miongoni mwa mawakili wa Tundu Lissu katika kesi yake ya uhaini. Sasa Paul Kisabo jana tarehe 17 na yeye alienda kule gerezani kumtembelea Tundu Lissu. Aliporudi kuna ujumbe akauandika ambao ndio Mwamakula akauchukua na kuuposti kwenye akaunti yake. Sasa Paul Kisabo anasema kama ifuatavyo, anasema aliandika hivi, anasema leo tarehe 17 Machi 2026 nimemtembelea Tundu Lissu katika gereza kuu la Ukonga kwa ajili ya mazungumzo ya kisheria kuhusu mwenendo wa kesi yake. Hata hivyo, mazungumzo kati yangu na yeye yalifanyika katika mazingira yasiyozingatia faragha inayotakiwa kisheria, kinyume na kanuni za usimamizi wa magereza za mwaka 1968 pamoja na kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa kuhusu wajibu wa mawakili, yani UN Basic Principles on the Role of Lawyers, na kanuni za Umoja wa Mataifa za viwango vya chini vya usimamizi wa wafungwa, kanuni ya Nelson Mandela, ambazo zinasisitiza kuwa mawasiliano kati ya wakili na mteja yanapaswa kuwa ya faragha. Suala hili pia ameshalilalamikia mara kadhaa mahakamani, ikiwemo wakati wa mwenendo wa ukabidhi na wakati wa usikilizwaji wa kesi ya uhaini katika Mahakama Kuu. Tarehe 24 Februari 2025, wakati wa kuahirishwa kwa kesi hiyo, alikumbushia mahakama kuhusu suala hili, ambapo kiongozi wa jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo, Mheshimiwa Jaji Ndunguru, alieleza kuwa mahakama imepokea hoja hiyo na kuwa hatua zitachukuliwa kupitia majaji watakaotembelea magereza. Hata hivyo, Mheshimiwa Lissu amesema hadi sasa hajaweza kutembelewa na jaji yoyote, hali inayoendelea kuathiri faragha ya mawasiliano kati yake na mawakili wake. Hivyo ni muhimu hatua stahiki zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na majaji husika kumtembelea gerezani. Paul Kisabo, tarehe 17 Machi 2026, Dar es Salaam. Huu ndio ujumbe wake ambao ameuandika Paul Kisabo, na Askofu Mwamakula akauchukua ujumbe huu akaenda kuuposti katika ukurasa wake ule wa Facebook. Sasa comment ziko nyingi pale, ukipita pita pale utakutana na comment nyingi tu, utakwenda kuzisoma. Muda wangu leo sio rafiki sana, ambapo siwezi kukusomea comment hizo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.